Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mashallah, leo tukiwa katika kata ya Bumbuta hapa wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma, walillahi alhamdu, nikiwa hapa na shekhe wangu wa kata ya Bumbuta mashallah, ambaye atatutajia majina yake matatu hapa, walau leo tuweze kupata faida, kwa sababu Babu Salaam Online TV imegura vijijini mashallah. Hapa tuko kijiji cha Bumbuta, kata hii ya Bumbuta, walillahi alhamdu. Tuko na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi hapa. Ndugu yangu, karibu sana Babu Salaam Online TV. Naomba kwanza ujitambulishe majina yako matatu.
Naam, kwa majina Suleiman bin Muhammad bin Iyulu. Ndio majina yangu haya.
Ndio majina yako.
Naam.
Mashallah. Leo una habari gani? Leo utatupa nini? Leo tunataka kupata faida kidogo ndugu yangu, kukupitia kwanza kwako wewe shekhe wangu wa kata Al-Habibi, uweze kutueleza walau mawili matatu ili wapenzi watazamaji waendelee kustafidi na kujua kwamba Kondoa ina wasomi, Kondoa kuna wataalamu, Kondoa mpaka vijijini kuko sawa sawa katika mambo ya dini. Hebu nitupe habari kidogo Al-Habibi.
Habari ambayo kwa leo kwa sababu ya wakati na muda tulionao tunagusia kidogo namna ya uaminifu kweli kama alivyotuelekeza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wa alaikum bisidqi, jilazimisheni na kusema ukweli, fa inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albirri, unamuongoza mtu au unampeleka mtu kwenye wema, walbirru yahdi ila aljanna, na wema pia unampeleka mtu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam totakiwa tuwa wa kweli, kwa sababu dunia leo imeharibika, watu ambao kutokusema ukweli. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika hadithi hii akamalizia wa iyakum walkadhba, jihadharieni na kusema uongo, fa innal kadhba, hakika uongo, yahadi ila alfujur, unamuongoza mtu katika uovu au kwenye ubaya. Walfujuru, na uovu, yahadi ila nar, unamwelekeza mtu kuingia katika moto wa Allah. Faliyadhu billahi min dhalika, tujilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na kuwa watu ambao wenye kusema uongo. Tujilazimishe na ukweli kama alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wapenzi watazamaji, mambo yanaenda vizuri na huyu ndio shekhe wa kata, Shekhe Suleiman. Atueleza hapa jambo muhimu ambalo linatakiwa mimi na wewe ili tuweze kupata radhi ya Mola wetu ni kufuata mfumo wa dini ulivyokuja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema tujilazimishe kusema ukweli. Alhabibi, katika mada ambayo uliozungumza, mada nyeti sana hii. Leo kuna watu ambao kwa kweli wanatafuta riziki kwa kusema uongo. Na haya maradhi yamekuwa mpaka kwenye ndoa, watu wanaongopeana. Yaani hakuna ukweli. Lipi la kusema katika mpango ambao kwamba huyu mtu anatafuta riziki lakini riziki yake bila uongo hawezi kupata. Huyu mtu unamwelezaje?
Haitofaa kutaka riziki kutumia udanganyifu. Mtume wetu Muhammad anatuelekeza kwamba man ashana falaisa minna, yoyote mwenye kughushi, mwenye kutamka uongo kwa ajili apate biashara, apate fedha, Mtume anasema falaisa minna, huyo sio miongoni mwetu ambaye mwenye kughushi au mwenye kutoa sifa ya kitu ambacho hakipo.
sallallahu alaihi wasallam Allah,
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya biashara ya Sayyidat Khadija, alikuwa akiulizwa biashara ile alikuwa akifanya Mtume, akiulizwa kwa nini wauza bei hii na wakati wenzako wanauza bei kubwa, anasema bei hii ndo haki, bei hii ndo bei yake, na kitu hiki anakielezea kilivyo, lakini usije ukasema hiki ni kizuri sana kwa kuleta nini, kwa kuleta uongo ndani mwake. Riziki hiyo sio njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa usema ukweli kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha.
Bwana ndugu zangu, tunaendelea kupata faida na mada iliyokuwa mezani hapa ni kusema ukweli. Ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Suleiman, Sheikh wetu wa kata ya Bumbuta, anaelezea kwa ufafanuzi ili uweze kufanikiwa katika biashara yako, ili biashara yako iwe na baraka, Lazima ujifunze kusema ukweli. Kusema uongo sio sababu ya kufaulu maisha, ni sababu ya kuondolewa baraka. Alhabibi, niweze kumalizia kidogo kwa maneno yangu machache ambayo kwamba leo tu kwanza tunastafidi kutoka kwako. Mwenyezi Mungu akubarikie sana na Mwenyezi Mungu akuhifadhi, na lulu hii ulionayo tunaamini kwamba ni matunda ya watu wengi ambayo watu watanufaika hapa kupitia kwako. Wako ambao wanaona bwana, ukisema ukweli bwana nitakuwa na mtu gani? Mbona sintopata maisha? Sintokuwa kadhalika hivyo. Wacha nitie uongo ndani yake ili nipate kula, ili nipate kuaminiwa. Kuna watu wa sampuli hii ambao kwamba wanapeleka hata maneno sio kwa kweli. Anajua fulani huyu yuko kadhaa, lakini yeye anatumia mbinu ya uongo, ima kwa kumnyang'anya cheo alichokuwa nacho rafiki yake, ima kwa rafiki yake alipoaminiwa mahala, anamchafuka kusema uongo. Lipi la kusema katika idara hii ya mtu akisema ukweli anapata nini kwa Mwenyezi Mungu?
Kama tulivyosema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anaposema ukweli hupata kwanza baraka nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anapozungumza ukweli hupata faida nyingi ambazo zitamwendesha maisha yake ulimwengu na maisha yake ya akhera pia. Ukweli ni jambo kubwa na ni jambo zuri zaidi Waislamu na pia wasio Waislamu kupata kuliiga na kupata mategemeo yaliyokuwa mema katika dunia yake na akhera yake. Ukweli ni jambo ambalo linatakiwa lifuatwe mno. Uongo ni jambo ambalo litamwangamiza mja kutokamana na mambo ambayo ya uongo. Mtume haya aliyekataza. Mtume aliyekataza mambo kusema uongo, ni inatakiwa mtu asema ukweli tu. Ukweli akisema basi anafanikisha mambo yake duniani na mambo ya akhera.
Wapenzi watazamaji, ni mambo mazuri kweli kweli. Unatakiwa kwa ndugu yangu ujifunze kusema ukweli ili uweze kupata manufaa fi dunia wal akhira. Ukijikita katika ukweli, unahakikishiwa katika maneno ya Mtume, baraka zitashuka katika maisha yako wewe pamoja na kizazi chako. Lakini hayaishi hapo tu, hata malipo baada ya kuwa umetoweka katika ulimwengu utaendelea kustafidi kwa vile ambavyo ulivyokuwa ukiishi katika ulimwengu wa dunia. Ndugu yangu, nimalizie kwa maneno mafupi. Tuko ndani ya Shaaban, mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unawaambia nini wapenzi watazamaji maandalizi ya Ramadhani?
Alhamdulillah, nasema au tunasema kuwaelekeza Waislamu mwezi huu Mtume Muhammad alikuwa akifanya wingi zaidi wa kufunga, na mwezi huu pia una baraka mno, kama hadithi nyingi za zungumza mwezi huu.
Sallallahu alaihi wasallam
Inapofika wakati wa mchana, Mwenyezi Mungu hunyoosha mkono wake, anasema kwamba yuko wapi yule ambaye aliofanya mabaya usiku nikamsamehe mchana.
Naam.
Ikifika jioni, ikifika usiku, Mungu anasema wako wapi wale ambao waliofanya mabaya mchana nikawasamehe usiku. Ni ndani ya mwezi huu wa Shaban. Ni mwezi ambao mtume wetu alifanya wingi zaidi wa kufunga. Ni mwezi ambao kujitakasa kwa ajili ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao tarehe chache zilizobaki tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao shahru alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao umeshushiwa ndani mwake Quran, wa huda linasi na wabayinati, na ni mwongozo na ubainifu. Mwezi huu ambao unaokuja huu ni mwezi ambao wa maandalizi. Mwezi wa Shabani ni mwezi wa maandalizi, tujiandae kwa ajili ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao uko mbele yetu, ambaye siku chache zilizobaki tunaingia katika mwezi ambao ulioteremshwa Qur'ani, na ndani mwa Qur'ani kukawa kuna uongofu na kheri nyingi zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna usiku wa cheo na mambo mengine ambayo yako mengi zaidi. Ikifika tutapiga darasa hizo za mwezi huo mtukufu ukifika wa Ramadhani, namna ilivyo Ramadhani ni kitu gani, na mpaka mwisho wake tutaielezea itakapofika siku hiyo ya Ramadhani.
Bwana, ni mambo mazuri kutoka kwa shekhe wangu wa kata, Shekhe Suleiman Alhabibi hapa. Kwa kweli mambo yake ni mazuri na ameeleza vitu muhimu na tunatakiwa sana tujifunze ndugu zangu. Ndugu yangu hapa nimalizie, kama nilivyosema naendelea kusema namalizia. Umeeleza faida kubwa ya Ramadhani ambayo watu wataipata. Kuna watu ambao ikifika Ramadhani wao wanasema bwana tuna vidonda vya tumbo. Saizi hawazungumzi. Wanasema bwana tuna vidonda vya tumbo, lakini maneno yote haya hawazungumzi kwenye miezi mingine yote, ila kwa Ramadhani tu kila mmoja anaanza kujinadi. Je, mtu mwenye kufunga Anapata ujira gani mbele ya Mola? Huyu ambaye anakataa kufunga, anaanza kuleta visingizio chungu mzima, anapata faida gani na anapata hasara gani?
Naam. Mtu ambaye anayesingizia kuumwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuangalie mtume wetu Muhammad anasema hivi, yoyote yule atakaye leta nia ya kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan imana wa itisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Sallallahu alayhi.
Yoyote atakayefunga Ramadhan, man sama Ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yoyote yule atakayefunga mwezi huu wa Ramadhani imana wa ihtisaba, yani kwa kuamini na kutarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa yeye madhambi aliyo yatanguliza, inasameheka kwake yeye kwa faida ya kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni fadhila kubwa zaidi.
Bwana, ndugu zangu, mambo yanakwenda vizuri. Tumesikia hapa kwa wale ambao wanajiandaa kujitangaza kwamba wao na maradhi, lakini miezi mingine yote hawajitangazi ila kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ameeleza maneno hapa makubwa ambayo mtu mwenye kufunga anasamehewa madhambi yake. Sasa wewe ndugu yangu, miezi yote hiyo umefanya mangapi? Unaachaje kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Je, unajitosheleza na amali ulizozifanya katika miezi mingine? Hutaki kutaka tena maghfira mbele kutoka kwa Mola wako? Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chumba bin Hussein, na hii ni Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.